Ukitopiga bismillahi, shetani, Mtume asema yuwapita katika mwili wa mwanadamu mapitio ya damu. Basi ikiwa hakukupigwa bismillahi katika kitendo hiki kitukufu, mimi naambia kitendo chema hiki, kitendo kitukufu kikifanywa kisharia, shetani huweza kuingia akajikunja kunja akaingia katika uume wa mwanamume, ukawa wewe na shetani mwamfanya pamoja mke wako. Ikiwa mwamfanya pamoja mke wako, wewe wangiza na yeye angiza, ndio pale upatapo mtoto, namna umlekezavyo kwenda Madina na kwenda Maka kwenda kusoma, yeye atakwambia kwenda Europe. Lau anna ahadakum idha ata ahlahu qala bismillah, ikiwa mmoja wenu ataka kumwingilia mke wake aseme bismillah. Kwa hivi kwa kusema bismillah katika jambo tendo hili la ndoa ni kwamba hili ni jambo tukufu, si najisi. Ile mambo la haula la haula, wachana na hii habari, ni jambo la anza kwa bismillah, ingawa wengi hawajui habari hii kwamba hili jambo kama ambavyo ukitaka kuswali bismillahir rahmanir rahim, basi na hili nalo mtakatifu nalo la fikiri litaka kuanzwa bismillah, allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana, katika nidhamu zake. Tukirudi nyuma, waliokwenda zaidi katika wanavyuoni wa Kiislamu, katika baadhi ya masahaba kina Abdullah bin Mas'ud na kadhalika, wana marefu zaidi ya bismillah. Romansi za Kiislamu zina mipango maalum, wakwambia tawadha, kimu swala, amin, simamisha swala, umlete mke wako awe maamuma wako. Hiyo ni swala maalumu ya kujulikana. Vijana ikiwa wansoma dini wajua leo mzee maadamu jua tarakai na madha, yatakiwa tutoke hapa, watarakai hawa ni katika dasturi zilizowekwa. Mutarakai, wewe uwe imam, mke wako awe maamuma, mumalize. Kuna dua maalumu, unamshika kichwa au kama utasema hivi hivi. Ni mambo marefu, tukiyadondoa yote yatatusumbua, hatutakwenda mbele katika haya tutakaa. Lakini kwa ufupi alilotuambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kwamba kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bi bismillahi fahuwa abtar. Jambo lolote la maana ikiwa halianzi kwa bismillahi halina maana, halipati baraka, halipati mafanikio. Kwa hivi ikiwa wataka kumwingilia mke wako, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, si hadithi ya wasiwasi, hadithi ambayo nguvu zake imepokewa na Imam Bukhari na imepokewa na Imam Muslim katika maimamu wenye vitabu sahihi baada ya Qur'an. Hadithi hii ndio walioipokea, wasema kwamba idha ata lau anna ahadakum, lau mmoja wenu idha ata ahlahu, akitaka kumwingilia mke wake, qala bismillahi. Ni tabu wakati wa kuchemka hapa kusema bismillahi, tabu sana. Napata watu wakisema Sheikh, wallahi najaribu Sheikh, lakini ngumu kidogo Sheikh, lakini inshallah inshallah Sheikh. Wengine mashallah wamekuja Sheikh, kuna dua nyingine, naonekana hawapata makini kidogo, lakini kuwa umekuja wewe na mahanjamu yale, ukumbuke bismillah huwa kidogo. Kwa hivi kuna hatari. Wale ambao ni wasomi katika vijana, mkienda katika Sahih al-Bukhari, al-Imam Al-Asqalani katika Fathul Bari katika kuifasiri hadithi hii, kuna hatari jambo lolote likitotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shetani huingilia, huleta uchefukaji wake. Na vijana msione mkiambiwa shetani huingia ukaona kwamba utapandwa na pepo uanguke. Si kifafa. Shetani huingia katika jambo la ndoa, katika jambo hili la kumwingilia mke wako. Ukitopiga bismillahi, shetani, Mtume asema yuwapita katika mwili wa mwanadamu mapitio ya damu. Basi ikiwa hakukupigwa bismillahi katika kitendo hiki kitukufu, mimi naambia kitendo chema hiki, kitendo kitukufu Kikifanywa kisharia. Shetani huweza kuingia akajikunja kunja akaingia katika uume wa mwanamume, ukawa wewe na shetani mwamfanya pamoja mke wako. Ikiwa mwamfanya pamoja mke wako, wewe wangiza na yeye angiza, ndio pale upatapo mtoto, namna umlekezavyo kwenda Madina na kwenda Maka kwenda kusoma, yeye atakwambia atakwenda Europe. Namna umlekezavyo msikitini, kwa sababu lazima amchefue, lazima ayachefue mazingara. Inni uidhuha bika wa min dhurriyati ha min ashaitani rajim. Mwana Maryam, mamake mwana Maryam aliona mapema yeye mtoto huyu, ya Rabbi, namlinda yeye na mtoto na kizazi chake na mashetani. Si jambo la matezo, limezungumzwa katika Qur'ani kwa urefu, na al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ametuletea habari ya kwamba, na Imamu Nawawi naye amezungumza katika Majmuu, katika Sahih Muslim, katika tafsiri yake maneno haya ameyatandaza namna hii kuelewa hatari ya watu kutomtaja Mwenyezi Mungu wakati wanapojamii wake zao. Kuna watu waona hafai kutajwa Mungu kabisa. Nakumbuka Mungu